Vidonge vyako unaendelea kutumia?
Ndio.
Naam. Naam, nipe. Ngojea nikutumie namba. Ngojea nikuelekeze, nikutumie namba wapigie wakuelekeze ofisini. Ndio nasema ngojea nikutumie namba wapigie wakuelekeze.
Kwa kuniambia kama niache au niviache kwa sasa.
Mimi sijakwambia kama uviache,
Mm.
isipokuwa ni nilichokuwa nakitizama,
Mm.
tunatakiwa tupunguze sumu, lakini wewe mwenyewe ukitizama miaka uliotumia hizo dawa na mwezi ambao uliotumia dawa yetu, upati picha kitu gani kinastahiki kwako?
Mm. Ni kweli.
Unapata picha.
Mm.
So naiona hapa,
Mm.
bahati nzuri huwa napenda kupima na muhusika ili aone tunachokifanya niweze kuona.
Mm. Sawa.
Ukiona kipimo unaona, tizama,
Mm.
yani kujisafisha kwake kunachukua muda.
Mm.
Hii ni kwenye damu chemical ni nyingi. Sasa mtu wa namna hii kama uwezo anao, anatafuta aina vipimo vitofauti tofauti,
Mm. Mm. Mm.
kama hiyo PCR unaweza ukapima, hiyo viral load ukapima. Sio pima hospitali za ujanja ujanja, unapima ukiwa unapata majibu mazuri, hata Nairobi au kama unaweza enda nje zaidi.
Mm.
Huwezi kuwa na virus kama kipimo kinaonyesha hivi, kwa sababu utasoma hiyo karatasi, na hata ukienda kwenye Google,
Mm. Mm.
mtu ambaye mwenye positive
Mm.
HIV lazima mstari wa T uanze kureact kabla ya wa C.
Mm.
Sasa ukikaa mpaka dakika 3 unakuja nusu, unaanza kudoubt au kupima tena ili uweze.
Mm. Mm.
Sasa maana kuuliza ARV, watu wenye tabia ya ARV ndio wako hivi. Ishara kwangu mimi kwa uzoefu wa miaka 27, unajua mtu namna hii virus hana. Kwa hiyo nampa sasa mwezi ili tuendelee kuhakiki.
Mm.
Lakini kuna ningekushauri kama uwezo ungekuwepo, jamaa atakuwa kwa watu kesho, kama nitafanikiwa leo, itumie na wewe uendelee kuisafisha damu yako endelee kuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini una kila sababu ya kupima wakati unakula hizo dawa. Nafikiri uliniambia siku ile ulikuwa unachoka sana, changamoto nyingi.
Mm.